Na mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu cha nyimbo za Dominika. Mtazamaji, parokia ya Mwenge, ukifika Moshi mjini pale, unachukua bajaji moja kwa moja mpaka ushirika wa Neema. Ukitoka ushirika wa Neema unafika parokiani. Parokia ipo karibu na chuo kikuu cha Mwekao, Mwenge Catholic University. Ndio parokia ya chuoni. Chuoni kuna kikanisa chake, alafu hapa parokiani basi kuna kikanisa, kuna kanisa parokia kwa ajili ya waamini wa hapa, na hapa hapa Longuo ndipo kuna kituo cha mapadri wazee wa jimbo Katoliki la Moshi na pia makaburi ya mapadri wa jimbo hili Katoliki la Moshi, wote wanapumzishwa hapa. Kwa hiyo mtazamaji, ukipata nafasi tembea hapa na utawakuta wanakwaya wako wenyeji wa Mtakatifu Agostino. Mtazamaji, baada ya wimbo huo wa katikati, basi tupate kusikia somo la pili. Somo la pili katika linapatikana katika waraka kwa Waibrania sura ya 9 kuanzia mstari wa 24 hadi 28. Waibrania 9:24 hadi 28. Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono, ndiyo mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa, aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu, wala si kwamba ajitoe mara nyingi. Kama vile kuhani mkuu aingiavyo patakatifu patakatifu kila mwaka na damu isiyo yake. Kama ni hiyo, ingalimpasa kuteswa mara nyingi tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Lakini sasa mara moja katika utimilifu wa nyakati umefunuliwa, azitangaze dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake. Na kama vile watu wanavyowekwa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu, kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi. Atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamio kwa wokovu. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Basi somo hili la pili la waraka kwa Waebrania basi ni somo ambalo linatueleza kuhusu ukuu wa Yesu Kristo na ukuu wa sadaka ambayo aliweza kuitoa. Tunakumbuka hapo awali katika Agano la Kale makuhani walikuwa wanaingia katika patakatifu kila mwaka na damu ya mnyama, lakini Yesu alivyokuja alikuja kubadilisha na aliingia yeye mwenyewe patakatifu kwa damu yake, na aliingia mara moja tu basi ikawa ameweza kujaza, yani ameweza kufunika kila kitu. Basi hakuhitajiki tena kuingia kila mwaka na damu ya sijui kondoo, damu ya mnyama kwa ajili ya kutoa dhabihu, kwa ajili ya malipizi ya dhambi. Hapana, hiyo yote Yesu Kristo aliweza kumaliza msalabani. Basi na hii inatuonyesha ni upendo gani ambao Bwana wetu Yesu Kristo aliweza kutupenda hata akaweza kuimwaga damu yake. Alikuwa na uwezo wa kumwaga damu ya kondoo, alikuwa na uwezo wa kumwaga damu ya ng'ombe, damu ya mnyama yoyote, lakini yeye mwenyewe aliweza kuchagua kumwaga damu yake kwa ajili ya malipizi ya dhambi zetu. Na basi baada ya kumwaga ile damu mara moja tu ikatosha. Huko mtaani wanasema kwamba aliunga kifurushi cha maisha. Hapo awali makuhani wale walikuwa wanaunga kifurushi cha mwaka. Unaunga kifurushi cha mwaka, unatakaswa. Baada ya mwaka mwingine tena unahitajika kwenda kufanya tena ile kutoa sadaka. Kila mwaka mwingine tena unajiunga kifurushi mwaka mwingine, lakini Yesu alituungia kifurushi cha milele. Na basi kutokana na hiyo sisi wote tunaitwa watoto wa Mungu. Na basi somo hili la pili linatuasa kuweza kutambua hili pendo ambalo Yesu aliweza kutupenda na kuweza kumwaga damu yake kwa ajili ya malipizi ya dhambi zetu. Mtazamaji, wewe mwenyewe uweze kutafakari sana kuhusu hili swala la Yesu kuweza kuingia patakatifu na damu yake mwenyewe. Ni upendo wa ajabu, upendo usiopimika. Baada ya somo hilo la pili, mtazamaji, shangilio. Mimi ndimi njia, ukweli na uzima, asema Bwana, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi. Aleluya. Shangilio la Dominika ya 32 ya mwaka B wa kanisa. Tupate kusikiliza shangilio hili kutoka kwa wanakwaya hawa.
Karibuni sana ndugu watazamaji. Hili ni shangilio lilotungwa na Mr. Arnold Mwapinga, Haleluya namba 2, ambayo ameitunga yeye na kuifundisha akishirikiana na walimu wa hapa. Karibuni sana tushirikiane kumtukuza Mungu.
Mimi ndimi njia na ukweli na uzima, asema Bwana. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Tuweze kuangazia Injili ya siku hii ya Dominika ya 32 ya mwaka B wa kanisa. Injili inatoka katika kitabu cha Mwinjili Marko sura ya 12 kuanzia mstari wa 38 hadi wa 44. Marko 12 38 hadi 44. Yesu aliwaambia katika mafundisho yake, jihadharini na waandishi wapendao kutembea wamevaa mavazi marefu na kusalimiwa masokoni na kuketi mbele katika masinagogi na viti vya mbele katika karamu, ambao hula nyumba za wajane na kwa unafiki husali sala ndefu. Hawa watapata hukumu iliyo kubwa. Naye akaketi kuielekea sanduku la hazina, akatazama jinsi makutano watiavyo mapesa katika sanduku. Matajiri wengi wakatia mengi. Akaja mwanamke mmoja mjane maskini, akatia senti 2, kiasi cha nusu pesa. Akawaita wanafunzi wake akawaambia, amin nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina. Maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndiyo riziki yake yote pia. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Basi matajiri walitia sehemu ya Mali zao, yani tunasema kwamba iliyobaki. Na ndo hapa mtazamaji, ambapo tunaambiwa kwamba unapokwenda kanisani, sadaka yako unaiandaa wiki nzima. Unaandaa kwamba hii ndo nitakwenda kumtolea Mungu. Sio unaamka asubuhi Jumapili unaangalia vichenchi chenchi pale. We mwanangu, hivi jana nilivyokutuma dukani ile chenchi uliweka wapi? Nataka nikatoe sadaka. Hapana, sio hivyo. Tunaaswa kuweza kuandaa, yani kumtolea Mungu kwa moyo wetu wote, kutoa sadaka iliyoandaliwa, na ile sadaka basi inaambatana na nia zetu, kama huu mwanamke mjane alivyoweza kutoa sadaka hii, basi hivyo hivyo tunaalikwa na sisi tukaweze kutoa sadaka kwa moyo wetu wote, na sio kutoa sehemu ya mali yetu. Hapana, tunatoa yani vyote ambavyo Mungu alitupa, kwa sababu tunaambiwa kwamba vyote ni vya kwake. Kwa hiyo hata huku kwenda kumtolea ni sawa tu na tunakwenda kutoa ishara, lakini vyote ni vya kwake. Unakumbuka habari ya yule tajiri ambaye aliweza kupata mali nyingi, aliweza kupata mazao mengi, akasema sasa nikae nijilie mimi na nafsi yangu. Baadaye Mungu akamwambia, we mpumbavu, jioni hii nataka roho yako. Tusisubiri watazamaji ikaweze kufikia hapo, tuweze kumtolea Mungu kwa moyo wetu wote. Sasa mtazamaji, kuna wimbo wa sadaka huu ambao unaendana na somo hili la Injili. Sasa huu wimbo wa sadaka, kwanza nimekumbuka kitu kimoja. Nilipita sehemu nikakuta watu wanasema kwamba nyimbo za Kikatoliki za sadaka zinaweza zikakufanya ukatoa mpaka kodi, ukatoa hela zako zote. Yani zile nyimbo zinatafakarisha sana kuhusu ili swala la matoleo. Sasa mtazamaji, kuna huu wimbo ambao utakutafakarisha wewe kuhusu ili swala la matoleo. Mtazamaji, tupate kusikiliza wimbo wa Leteni Ndama Walionona Madhabahuni mwa Bwana. Na tumeimba shairi hili moja na tukalirudia mara mbili. Tumelirudia kwa kusudi la kuweza kuelewa. Kumbuka yule mjane. Utapata kusikia, mimi sitaki nikumalizie uhondo. Ni ile shairi la pili, kumbuka yule mjane alivyotoa senti moja, na huyo ndiye aliyebarikiwa na Bwana. Hapa wanakuwa wakanikamata wakaniambia kaa hapo kwenye kinanda. Sasa picha imepigwa na Mwalimu Arnold Mwapinga. Wacha tuone jinsi inavyokuwa. Karibu tusikilize Leteni Ndama Walionona.
Leteni ndama walionona madhabahuni mwa Bwana, toeni bila ya kinyongo moyoni, ndipo mtabarikiwa naye. Leteni ndama walionona madhabahuni mwa Bwana, toeni bila ya kinyongo moyoni, ndipo mtabarikiwa naye.
Kumbuka yule mjane aliyetoa senti moja, alibarikiwa na kuongezewa na Mwenyezi.
Leteni ndama walionona madhabahuni mwa Bwana, toeni bila ya kinyongo moyoni, ndipo mtabarikiwa naye. Leteni ndama walionona madhabahuni mwa Bwana, toeni bila ya kinyongo moyoni, ndipo mtabarikiwa naye.
Kumbuka yule mjane aliyetoa senti moja, alibarikiwa na kuongezewa na Mwenyezi.
Walionona madhabahuni mwa Bwana, toeni bila ya kinyongo moyoni, ndipo mtabarikiwa naye. Leteni ndama walionona madhabahuni mwa Bwana, toeni bila ya kinyongo moyoni, ndipo mtabarikiwa naye.
Na mtazamaji, baada ya wimbo huo wa Leteni Ndama Walionona Madhabahuni mwa Bwana, ila wanakwaya wa Mtakatifu Agostino nyinyi, sawa tu. Picha ilipigwa ya wimbo huu imepigwa na Mwalimu Arnold Mwapinga. Tunaomba radhi kwa usumbufu uliojitokeza. Haya, mtazamaji, baada ya wimbo huo wa Leteni Ndama Walionona ambao umeweza kututafakarisha hilo shairi, limeweza kututafakarisha kuhusu somo hili la Injili. Twende kwenye antifona ya Komunyo. Antifona ya Komunyo, Zaburi iliyozoeleka sana, Zaburi ya 23. Ukisema tu Zaburi ya 23 kila mtu anajua. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Zaburi ya 23, hiyo nani haijui? Antifona ya Komunyo. Sasa basi tupate kusikiliza antifona hii ya Komunyo kutoka kwa wanakwaya hawa wa Mtakatifu Agostino, parokia ya Mtakatifu Yosefu mume wa Bikira Maria, Mwenge, Longuo.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Antifona ni mbili, mtazamaji, usije ukasema kwamba mbona hiyo antifona mimi sijaandaa kwenye kwaya yangu nimeandaa nyingine. Hapana, antifona ni mbili, kuna option. Unaweza ukaandaa Bwana ndiye mchungaji wangu au ukaandaa hii antifona kutoka katika kitabu cha Luka 24 mstari wa 35 ambao unasema wafuasi walimtambua Bwana katika kuumega mkate. Ni antifona ya pili hiyo ya komunyo, wafuasi walimtambua Bwana katika kuumega mkate. Usije ukasema kwamba mbona sio yenyewe. Hapana, zipo antifona mbili, Bwana ndiye mchungaji wangu na wafuasi wakamtambua Bwana katika kuumega mkate. Mtazamaji, wakati kipindi kinakuwa kizuri ndio kinapoelekea kuishia ishia, basi tu. Lakini mtazamaji, tumeweza kutafakari kuhusu wimbo wa mwanzo, tumesikia zaburi, tumesikia shangilio, Injili tukaisikiliza, tukapata na wimbo wa tafakari hapo katika somo hili la Injili. Tumesikia na antifona ya Komunyo. Kwanza niwapongeze wanakwaya wa Mtakatifu Agustino kwa kuweza kuandaa hiyo antifona. Sio wanakwaya wengi sana wanapenda kuandaa antifona kwa sababu labda kwa ajili ya muda au vitu kama hivyo, lakini mtazamaji, wanakwaya hao wamejizatiti na kuweza kutuandalia antifona hiyo. Sasa mtazamaji, tukiwa katika hali ya kuweza kutafakari nyimbo hizi za Dominika hii ya 32 ya mwaka B wa kanisa, pamoja na masomo ambayo tumepata kuyasikia, basi wanakwaya wa Mtakatifu Agustino wana nyimbo nyingi ambazo wanapenda kutuweza kutushirikisha katika kipindi hiki. Basi nitumie fursa hii kuwakaribisha wanakwaya hawa waweze kutuimbia nyimbo basi za kuweza kutuchangamsha, kututafakarisha na kuweza kutuburudisha tunapoelekea Dominika hii ya 32 ya mwaka B wa kanisa. Mie niite Brother Lay naye kuletea kipindi hiki kutoka hapa Parokia Mtakatifu Yosefu mume wa Bikira Maria, Mwenge, Longuo, Jimbo Katoliki la Moshi. Karibu tuweze kusikiliza nyimbo.
Mungu wangu nakushukuru, Mungu wangu nakushukuru, kwa mema mengi ulonijalia, nasema Bwana asante sana. Mungu wangu nakushukuru, Mungu wangu nakushukuru, kwa mema mengi ulonijalia, nasema Bwana asante sana. Umeniumba kwa sura yako, ukaniweka duniani, na vitu vyote ukanipa, nivitawale niwezavyo. Nakushukuru e Mungu wangu, nasema Bwana asante sana. E Mungu wangu nakushukuru, e Mungu wangu nakushukuru, kwa mema mengi ulonijalia, nasema Bwana asante sana. E Mungu wangu nakushukuru, e Mungu wangu nakushukuru, kwa mema mengi ulonijalia, nasema Bwana asante sana. Tangu tumboni mwa mama yangu ulinijua, ee Mungu, na hata sasa unanitunza, wanijalia afya njema. Nakushukuru ee Mungu wangu, nasema Bwana asante sana. Mungu wangu nakushukuru, e Mungu wangu nakushukuru, kwa mema mengi ulonijalia,
Mtazamaji, mambo ndo kama hayo. Yaani hapa Mwenge Lenguo ni pamoto, pamechangamka. Mambo ni safi kabisa hapa. Wanakwaya hawa hawataki mchezo, japo ni wanakwaya ambao umri umesogea kidogo, lakini unapokuja katika swala la kuimba ndo hapo wanatuthibitishia kwamba nitaimba mpaka nizeeke, nitembee na fimbo. Wanakwaya hawa wamechangamka sana. Basi tuzidi kuwapa maua yao, na mtazamaji niwaalike kuweza kushiriki katika kipindi hiki cha Nyimbo za Dominika. Kama basi ungependa kwaya yako ikaweze kushiriki, hakikisha tu unatuma SMS kwenye namba yetu hii ya ofisi, na basi tutaweza kukuratibia kwa ajili ya kufanya na wewe kipindi cha Nyimbo za Dominika. Basi mtazamaji, kufikia hapo tunakuwa hatuna la ziada, ni kwa sababu tu ya swala la muda, lakini ingekuwa ni mambo mengine, yani ingekuwa sio hilo swala la muda, basi tungeweza kuangazia mambo mengi, tukiweze kusikiliza nyimbo nyingi katika kipindi hiki cha Nyimbo za Dominika. Lakini basi muda, mwelekezi wangu Sister Paulina ananiambia kwamba basi muda umekwisha. Basi kufikia hapo mtazamaji, sina la ziada ila kuhitimisha kipindi cha Nyimbo za Dominika. Kumbuka leo tumekuwa tukiangazia Dominika ya 32 ya mwaka B wa kanisa. Nikualike basi ukaweze kwenda kanisani na kuweza kusikia mengi kutoka kwa makuhani, kutoka kwa watumishi wa Bwana ambao wataweza kututafakarisha na kutumegea neno katika Dominika hii ya 32 Na 2 ya mwaka B wa kanisa. Mimi niliyekuletea kipindi hiki ni yule wa siku zote Brother Lay, na nyuma ya kamera hii leo amekuwepo Brother Noah kutoka shirika la Waagustiniani wa Assumptionist, Augustinian of the Assumptions. Ni frateri kutoka shirika hili la Waagustiniani wa Assumptionisti ambaye anasoma hapa katika seminari ya Njiro Arusha. Basi kufikia hapo mtazamaji, ni kuage kwa heri.